Karibu.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Mndeme, ni katibu ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo. Leo nimeweza kushiriki tukio la uzinduzi wa ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ambapo tukio hili limezinduliwa rasmi leo kwa hapa Unguja tarehe 18 mwezi wa 8 2019, na tunatarajia kufanya uzinduzi kwa Pemba tarehe 21 mwezi wa 8 2019.
Kikubwa ni kipi katika uzinduzi huu ambacho unakiona kuhamasika kwa wanawake wa ACT kukoje, lakini matarajio ya uchaguzi hizo yakoje wewe ukiwa ni katibu?
Okay. Kwanza kama mlivyoona wingi wa wanawake ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu unaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumeweza kuhamasisha wanawake kwa kiasi kikubwa kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi hili. Kwa sababu leo ilikuwa ni uzinduzi, lakini kuna program nyingine zitaendelea ikiwa ni pamoja na kuchukua fomu, kurudisha, pamoja na tukio zima la uzinduzi ambalo linatarajiwa kufanyika hapo mbeleni. Kwa hiyo kwenye uzinduzi tu kwa huu wingi wa wanawake inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanawake wameweza kuhamasika. Na matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba wanawake wengi zaidi wanaweza kuingia kwenye kilinge hiki cha uchaguzi ili tuweze kupata safu ya ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar ambayo imekamilika na kuendelea na uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hapo mwakani.
Mgeni rasmi amegusia vitu mbalimbali vikiwemo masuala ya mwingiliano wa polisi katika masuala ya siasa. Wewe kama katibu unahisi kwa namna yoyote mnabanwa na dola?
Yaani hilo liko wazi na ni swala ambalo yani linatia ukakasi kwa upande wa upinzani, kwa sababu inaonyesha wazi ni kwamba sasa hivi polisi, MOCD, RPC wanafanya kazi za CCM na sio kazi za serikali. Kwa sababu ukiangalia katika hali ya kawaida ilikuwa hakuna haja yoyote wao kuweza kutukatalia kuanzia kibali, na hata kwanza tukianza na swala la kibali, huu ilikuwa ni mkutano wa ndani, na kikawaida mkutano wa ndani hauhitaji kibali, lakini unaweza kuona kwamba kuanzia process za kwanza walitaka kibali wakatunyima, makumbi ambayo tungetakiwa ifanyike pia waliweza kuleta shida. Kwa hiyo ni wazi kwamba kweli wanatuletea shida na inaonekana kabisa ni kwamba hawataki watu sisi tufanye siasa.
Mtazamo wako, hali itakuwa ikoje mwaka 2020 endapo hali itakuwa kama hivi?
Nadhani pale kama ulivyomsikia mshauri mkuu wa chama chetu cha ACT Wazalendo ndugu Seif Sharif Hamad ameweza kuweka wazi hili kwamba sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu haya ni mapambano, na siku zote kwenye mapambano mtu hauwezi ukakaa chini, tunasema. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na katika uchaguzi tutaingia kwa miguu yote miwili, kwa sababu tunaona kabisa ACT imekuwa kubwa na hatutaogopa chochote. Na hilo tu ni kama message tunawatumia upande wa pili waelewe kwamba wasione kwamba tunakaa kimya au tunaamua kwa bei, lakini mwisho wa siku ni kwamba hatuwezi kukubaliana na yale ambayo wanayafanya, kwa sababu tupo kwenye mapambano na tunaendelea kusema kwamba mapambano yanaendelea.
Shukrani sana. Nikumbushe tena majina.
Jina naitwa Mwanaisha Mndeme, ni katibu ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo Taifa. Mndeme.
Mndeme.
Yes.
Okay, asante.